J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hapa mkataba wake mpaka unaisha msimu ndio Simba anampa mkono wa kwaheri, na kwa sababu tumeambiwa tusiwe na magolikipa wawili wa kigeni, lakini yule angekuwepo msimu, lakini kaondoka kwa sababu atakuwa tuwe na golikipa mmoja tu wa kigeni, ndio maana akafanyaje, kaondoka. Lakini bila hivyo manake angekuwepo Simba. Hiyo ndio kuna timu ya makatili. Lakini msimu huu tumegonga hodi katika timu namba 1 inaongoza kwa thamani barani Afrika. Unaijua timu gani yenye thamani kubwa barani Afrika? Namba 1 ni ipi?
So Ahli
Ali namba 2 brother. Mamelodi Sundowns kwa viwango ambavyo vimetoka msimu uliopita huu. Sawa? Mamelodi ndio timu yenye thamani kubwa. Sawa? Yenye thamani kubwa. Mamelodi Sundowns. Na mchezaji namba 1 gari ni yule Marcelo Allende. Yule mchezaji kutoka Chile. Yule ndio mchezaji gari barani Afrika. Alafu anaofuata yule wa National Real. Kuna mchezaji kiungo fulani mule kama mtoto shombe shombe hivi wa National ndio anafuata. Gari. Umeona bwana, sasa ndio tumeenda kugonga hodi pale pale, tushachukua wawili sasa hizi. Nakupa za ndani. Wawili.
wa Ahli anaitwa Imam Ashur.
Ya, sasa tumegonga National, tumegonga hapo Mamelodi. Tukimaliza hapo tajiri tumemwambia tunataka kwenda Ulaya. Kwa hiyo usije ukashangaa Haaland anatua. Oho, hizo ndio dira zetu sasa.
Utawajaza wana Simba wenzako.
Sio kuwajaza. Tajiri kashaamua, sikaambiwa atoi hela. Sasa hizi anatoa majani. Si atoi hela, msimu anatoa majani.
Sababu mlimzungumzia hapa yani Pacome ana mkataba, mwisho wa siku watu wamempa kandarasi.
Ile draft baba. Wewe draft ushakucheza? Draft kwa mafundi wale, magwiji wa draft. Hawaumizi kichwa. Sababu wao wanaojifunza lazima waumize kichwa. Usukume pale, uje pale upige tatu uende kingi. Sawa? Magwiji wa draft. Ukisukuma kete ya kwanza tunakwambia panga limeisha. Fuatilia wale magwiji wa draft. Unaenda kucheza nao. Ukisukuma kete ya kwanza tu anakwambia panga limeisha. Sasa unajiuliza nipange vipi? Maana ushaingia kwenye formula yake. Yaani ukisukuma tu tayari umeliwa. Na ukibisha cheza afu uone. Kwa hiyo saizi wale wamebustiwa. Pacome kaingia mkataba miaka mingapi?
Miwili.
Hasa anamaliza miwili yule. Tunza maneno yangu. Msimu ndo wa mwisho. Anavunjiwa mkataba na anaenda kasi.
Wanaweza wakamuuza kama Aziz Ki.
Nisikiliza, wanamuuza wapi? Umuuze wapi? Aziz Ki wameuza. Aziz Ki wamepewa nini tu? Maji ya kunywa. Wamemuuza yule. Yule alikuwa anarudi. Kocha akasema huwa hanitoshi, kacheza mechi ngapi kule? Kwenye kombe la mabara. Si mbili tu. Na akatokea sababu. Kaambiwa hanifai. Sasa zile tetesi alikuwa anasema anarudi, Azizi anarudi. Kilichotokea engineer kaomba chonde chonde, nisizalilike, huyu kaondoka kabla msimu haujaisha, akirudi nitazalilika. Nipende hata shilingi 200,000, abaki huko huko. Mnilindie heshima yangu, ndo kabaki huko. Lakini alikuwa Azizi anarudi. Mimi ndo nakwambia sasa.
Usajili wa Young Africans msimu huu bwana, tumeona vyuma vingi sana, lakini pia kuna baadhi Mnandi Young Africans wanafanya sajili hivi sasa na tunaona sajili ambazo wamekuwa wakizifanya. Malengo yao msimu unaofuata kimataifa, tua ya makundi. Ukiangalia Young Africans vile ambavyo wanajenga, kandarasi ambazo zinaongezwa, kina Mudathir, kina Pacome, tuwashuhudia kina Dennis Nkane na pia wachezaji wapya ambao tayari wametambulishwa hivi sasa ni wawili, Musa Balakonte, lakini pia ametambulishwa mchezaji ambaye anaitwa Lassine Kouma. Unaonaje kikosi chao kuelekea msimu unaofuata?
Afu wachezaji waliotambulishwa wote walikuwa kwenye profile ya klabu ya Simba. Yote hao kwenye ripoti.
Na kwa wapi sasa?
Hao sio kwamba hawakuwa chaguo la kwanza. Yaani yule alouza lile faili lile kawaingiza mkenge. Si umeelewa kwa makini? Alouza faili kawaingiza mkenge. Si umeelewa? Wale wote ambao wamepointiwa, ambao wenye thamani kubwa, wote hakuna hata mmoja ambaye wameweza kumsaini. Ila wale daraja la chini, ndio maana kwamba wachezaji wana madaraja. Kuna mchezaji wa 20,000, kuna mchezaji wa 200,000, alafu kuna mchezaji wa milioni 2. Sasa katika madaraja hayo wewe mchezaji mwenye thamani hapo mchezaji wa shilingi ngapi? Sio milioni 2. Sasa wameenda kuchukua 20,000 alafu wanatamba.
Na Young Africans wanasema wachezaji wao bahati nzuri kila mtu kawaona kwenye michuano ya kimataifa, quality zao. Yaani sio wachezaji ambao wa kuhadithia.
Ukimzungumzia huyo Conte, sawa? Anatoka timu ya Sfaxien ya Tunisia ambayo wamecheza na Simba katika mechi zote mbili.
Sajili kutoka Uarabuni bwana.
Sikilize basi, issue sio kutoka Uarabuni. Kaletwa mchezaji hapa kutoka barani Ulaya, Bigirimana, yule Mburundi. Mbona kaondoka hapa kimya kimya na hatujui kama hakupewa thank you yule. Usicheke Babu Ali alipewa thank you. Kaondoka Juma Shabani hakupewa thank you.
Kaondoka nani huyu? Yaani kibanga la kupewa thank you.
Sasa huyu ni Musa Balakonte bwana.
Bwana Conte nani bwana? Kaja hapa tumemwambia pacha Mpanzu, baadaye wamebadilisha wanampigia simu kila siku. Kuambia jamani mimi nimepona mapumziko na familia yangu. Mbona simu zimezidi? Haya tujiulize, anabaki? Ikangalombo anabaki nyuma mwiko.
Ikangalombo anaondoka.
Kwa nini aondoke na kati kaja dirisha dogo? Wao na sisi kwenye dirisha dogo kila mtu kasajili mchezaji mmoja. Kweli si kweli? Wao wamesajili ngapi dirisha dogo? Si ndio Ikangalombo? Na sisi kwenye dirisha dogo tumesajili nani? Si Mpanzu. Mpanzu anabaki anaondoka. Simba Sports.
Hilo tulifahamu maana inasemekana anaenda kwao.
Kwa wapi? Masaki au Oysterbay?
Jangwani. Jangwani sio unasema wana force Mpanzu atue pale.
Nisikilize brother, mchezaji yoyote mwenye vision. Sawa eh? Mwenye vision hawezi kwenda kucheza kule.
Kivipi vision zipi yani?
Umeuliza vizuri. Yaani hata wewe hapo Babu Ali ukiambiwa unasajiliwa nyuma mwiko, kama unajitambua huwezi kwenda. Timu imechapisha mpaka t-shirt haichezi mechi. Timu imezindua msimu kampeni ya ujenzi. Kwa hiyo unaenda kujenga na kati yeye anataka kwenda kutumia.
Wachezaji lakini wanataka makombe bwana Mnandi.
Makombe hapa ya ndani hayana faida. Wamekusanya makombe 8. Lakini angalia kuna kampuni gani zinaingia mikataba ya zamani. Simba Sports wameingia mkataba na Jeruti bilioni ngapi? Bilioni ngapi? 38. Kusanya makombe yao yanafikia thamani hiyo. Simba wamecheza fainali ya kombe la shirikisho. Simba wametengeneza zaidi ya bilioni 6. Kusanya hiyo hela ya Simba. Fananisha na vikombe vyao vote mpaka vya biskuti hivi walivyocheza juzi.
Kwenye hilo Ahmed Ally shasema kwamba kucheza hatua ya fainali kwenye CAF Confederation Cup ikimaanisha shirikisho ni sawa tu na makundi huko kwenye ligi ya mabingwa. Sasa bosi mko sawa tu.
Tuko sawa?
Ahmed Ally sasa shazungumza hiyo kauli.
Kufanyaje?
Ukicheza fainali shirikisho sawa na makundi ligi ya mabingwa.
Ah, sio kweli, hayo ni maneno tu ya Kebei na Ziaka. Sio ya kweli, mimi napingana nayo hayo.
Ahmed Ally huyo.
Sikilize mimi, huyo ni Ahmed Ally, mimi ni Mnandi Junior, ni watu wawili tofauti. Yeye msemaji wa klabu ya Simba, mimi ni mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba.
Alikebei Yanga Afrika.
Ahmed Ally yupo, kesho hayupo Simba. Nisikilize mimi. Kwanza tuna utofauti hapa. Ahmed Ally ni msemaji wa klabu ya Simba. Sawa eh? Leo yupo, kesho hayupo kwenye taasisi. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, leo nipo na nitaendelea kuwepo mpaka nipoteze maisha. Sio, umenielewa kwa makini? Mimi ndo nakwambia sasa. Kucheza fainali kombe la shirikisho, Simba wako nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi kwenye renki? Ili tujue kwamba haina thamani. Wako nafasi ya ngapi? Ya tano. Nafasi ya tano. Mwanzo ilikuwa ya 4, baada ya kucheza fainali wale wametuzidi point ndio wakakaa wao nafasi ya 4, FC Berkane. Lakini sisi ndio tulikuwa nafasi ya 4. Sawa? Simba kabla hapo msimu uliopita alikuwa nafasi ya ngapi? Sio ya 7. Amepanda nafasi ngapi? Mpaka anafika nafasi ya 5. Si nafasi mbili hapo. Kapanda. Sasa unaniambiaje kwamba hakuna thamani? Nyuma mwiko kabla ya kucheza fainali alikuwa nafasi ya 72. Alivyocheza fainali kapanda mpaka nafasi ya 10 na ngapi? Ya 17. Msimu ule ulioisha nyuma mwiko alikuwa nafasi ya 17 kutoka nafasi ya 72. Kazifinya comeback nafasi ngapi? Usiniambie hakuna thamani. Mtu anaongea hivyo manake yeye ameamua kuleta propaganda. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Sawa eh? Shirikisho ni mashindano makubwa barani Afrika. Sawa eh? Ni mashindano makubwa barani Afrika na ndio maana anasimamiwa na CAF.
Muda aliwapeleka chaka kwa hiyo.
Nani? Kasemaje? Kaduguda alisemaje?
Alisema mashindano ya kina mama.
Ah, hayo maneno tu ya porojo blaza, nisikilize mimi. Hata wewe unaweza kuzungumza. Kwani mpaka saizi wanasema so hawakumtaka. Kweli? Si maneno ya kukosa. Kwa sababu kagoma kwenda kwenye timu yao, wanajifariji. Wanamposti Mchemba saizi ana trend mitandaoni. Kavaa jezi ya Simba. Hasa Mchemba ndo soa.
Sawa, lakini sajili zao unazionaje lakini kuelekea msimu unaofuata?
Ah, hao hawana tofauti wa Abdalla kumuita Dula. Scout wao Simba. Wanakopi Simba. Sasa ukikopi Simba utafanikiwa. Simba akifeli na wewe utafeli. Sawa? Msimu uliopita scout yao tulikuwa sisi. Msimu ya nyuma kina Aziz Ki na Max wao wote walitakiwa na Simba kwenye profile. Lakini wao wakaona hao Simba wana chembe chembe wanaotaka wakachukua. Aziz Ki Simba wakampointi, wakaenda kupita nao, mtu kaenda kuongea na mama yake. Si yule ambaye walikuwa naye mpaka kaenda kucheza kombe la mabara. Wamempataje Aziz Ki? Si wamemuonea Simba? Na huyo Conte wamemuonea wapi? Sisi faction. Sisi faction tumecheza na Simba mechi mbili. Zote sisi tumechukua pointi 6. Sawa? Tumechukua pointi 6 na magoli mangapi? Matatu. Wao wameambulia goli moja tu. Na huyo kiungo wao yupo ndani. Lakini kaziliwa Batu na Kagoma. Sasa Kagoma na Conte nani bora?
Lakini hata Vita AS Vita mlicheza nao pia kipindi Mayele yupo na bado alikuja Yanga akauwasha.
Sasa sisi Vita tumewafanya nini? Watupiga goli 5 wakaja hapa si wakachezea. Sisi tukaenda hatua inayofuata wakabaki nyumbani. Sisi tunaenda robo finali tena misimu miwili ya Vita. Msimu wa pili ndio Ibenge anafukuzwa. Tumempiga 2-1, tukaenda robo finali msimu wa kwanza walitupiga 5. Msimu wa pili tumewapiga nje ndani. Chuma moja ya Mugalu pale pale ya penalti, tukaja nyumbani tukapiga goli 4-1. Jumla goli 5.
Na Mayele akiwepo.
Na Mayele ndani goli 5. Ibenge kakimbia.
Lakini Mayele alipotua Yanga ikawa Yanga hatari.
Ah,
Sawa tu na Conte kule mmewafunga Sfaxien, lakini kaja hapa kawatari.
Sikilize blaza bwana, Conte wote tumemuona. Sawa, tusidanganyane, Conte wote tumemuona. Na kwenye renki ya CAF katika wachezaji ambao wamefanya vizuri, katika wale wachezaji 100, Conte yuko nafasi ya 91. Sawa? Usicheke Conte, kagugo Conte yuko nafasi ya 91 katika wachezaji 100.
Takwimu umetoa wapi Mnandi?
Nenda kasome mtandaoni. Mimi binafsi nafuatilia mpira, mimi sifuatilii vitu vingine. Mimi nafuatilia mpira. Yuko nafasi ya 91. Yusuf Kagoma yuko nafasi ya 83. Katika wachezaji 100, Yusuf Kagoma yuko nafasi ya 83. Kamzidi nafasi ngapi? Sio 8. Sasa hapo hata mbingu na ardhi hiyo. Si bora wangempambania Kagoma wampate. Ile mikataba waliobandika kwenye mistimu wangerudisha tena ili arudi kwao kuliko kwenda kwa yule.
Na yule bwana mdogo Lasini Kouma.
Kote kwa ameingia chaka.
Yule mtu ni mtu hatari yule.
Sisi tutawaona babu. Mimi ninakuahidi nyuma mwiko msimu ujao. Wakipata tena wale wale wafuongoza watoto wale. Sawa, watafika makundi. Makundi watafika kama watapata wale. Lakini wakipangiwa kundi kama la Azam, la Piramidi lile na APR, wakipangiwa msimu ujao, nyuma mwiko makundi yatoboi. Msimu huu angepangiwa wale ulioisha huu. Wale waliopewa Azam angepewa yeye. Sasa tungezungumzia kacheza hatua ya mchujo tu. Lakini kwa sababu kapewa vibonde wale. Hivyo pale kuna mpira pale Burundi. Kuna mpira pale. Kuna ligi bora pale. Ethiopia kuna ligi. Si ndio waliocheza nao? Walijipigia goli 6, goli ngapi? Kwenye makundi wamefunga goli ngapi? Wakati kwenye hatua ya mchujo wamefunga goli 17. Wameruhusu magoli mawili tu. Lakini kwenye makundi wamefunga goli ngapi? Kwenye makundi wamefunga goli ngapi? Wamefunga goli 5, wameruhusu goli 6. Ina maana hawana chanya hata moja. Kila mechi manake wameruhusu. Hasa timu si kikundi cha wauni hicho. Msimu ujao, tunza maneno yangu. Nyuma mwiko akipata watu wagumu, makundi afiki. Kama kafu wataamua ukatili. Wataamua ukatili wale ngumu. Hawafiki makundi.
Bwana
Ila wakitumia urafiki wa kuwapa watu vyeo vya mchongo, wenyekiti wa walinzi Afrika, watafika makundi.
Mnandi Mohamed Hussein Zimbwe, Young Africans wametuambia tukae tayari kwa taarifa, kila siku wanashusha vyuma. Hivi sasa kituo kinachofuata inaonekana ni Mohamed Hussein Zimbwe M15, El kapteni wenu. Kapteni anakuwa na siri nyingi sana ndani ya klabu. Mmempeleka upande wa, mmemwacha ameenda. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.